Sisi wote tulirauka morning after kuzima jana usiku. Yenyewe halinganiki na watu. Even though anatumia mtu kubariki mtu, hakuna mwenye ashaisema niko hapa juu ya huyu. Kila mtu husimama na kusema nimesimama hapa juu ya Mungu. Niko na testimony na si mniruhusu niseme kenye huyu Mungu amenifanyia. I was once like a kakuku, leo kule, kesho huku, na time nilipindukia Mungu, unlike friends, hakunishuku. Na si pia huyu God ni mpoa. So there comes a spoken word niliita poa sana. Tulipata mkate ya breakfast, of which ni poa, but kujua God is the everlasting bread ni poa sana. Jemo ukisave namba ya grace ni poa, but kujua ulikuwa saved by God's grace ni poa sana. Kujifikisha pale church pia ni poa, but kujua church is not just a building but your heart ni poa sana. Kuwa mwenye health ni poa, but kujua God's wealth is your health ni poa sana. Umeelewa nini? Hebu uliza nani? Ati anasema nini? Hebu mwambie hivi, nani? Sikiza nani? Niendelee ama niache tu? Inaweza kuwa ninaudhi mtu, lakini imagine siogopi kitu ama mtu. Niko hapa juu ya nguvu za Mungu. Tuendelee kusikiza, of which ni poa, na by the way, si mnakaa poa sana. Kuwa msee God fearing ni poa, but kuwa na courage ya kumtestify ni poa sana. Loving your enemies ni poa, but if you not only love them but also pray for them ni poa sana. Kuwa na mahitaji ni kawaida na ni poa, but dedicating them to your God ni poa sana. Kukubali kukosolewa ni poa, but kuonyesha mwenye anakukosoa unamshukuru ni poa sana. Shukrani.